Sasa ndio maana nakwambia kwamba unaweza ukawa kweli una moyo au unafanya, lakini kuna haja ya kuona kwamba unatakiwa kufanya zaidi hapo. Kwa sababu ikiwa Mungu anawaangalia wenye bidii, ujue hata bidii zenyewe bidii zinatofautiana, kuna bidii na bidii. Amen. Yaani hata bidii zenyewe katikati ya wenye bidii huwa kuna mwenye bidii zaidi. Amen. Ni vema sana mimi na wewe tu tunatafuta kwamba bidii tutakayokuwa nayo iwe ndio bidii ile. Mzee anasema kwamba hata kama ni watu wanajikaza hapa, wanasema kwamba sisi wote tunamtafuta Mungu, au sisi wote tunamuishia Bwana, sisi wote tunampenda Mungu, pamoja na kule kujikaza, ila wewe unaonekana kwamba sisi tunampenda Mungu, ila huyu anampenda zaidi. Bwana asifiwe. Sasa hiyo haitaonekana kwa sababu mimi ninashika maiki. Amen. Haitaonekana kwa sababu mimi nawaambia watu nampenda Mungu. Hamna. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwisho yote ukiwa na kauli kama hizo mdomoni, unatokea tu kwenye maiki, Mungu, Mungu kama Mungu, mimi nampenda Mungu. Hapo watu wanakuangalia. Sasa wewe unampenda Mungu kwenye ulimwengu gani? Mbona tukikuona maombi yako hatuoni jitihada yoyote, bidii, morali? Mbona unatulazimisha kutuaminisha kwa maneno mengi ya kinywa chako kwamba unampenda Mungu? Bwana asifiwe. Lakini yako maisha ambayo mtu au watu tunaweza kusema huyu mama anampenda Mungu. Tunaweza tukasema sio wewe umetuambia, vile unavyoenenda tunasema anampenda sana Mungu. Yesu asifiwe. Hivyo wewe hujawahi kutana na watu, mimi nimewahi kutana nao mara nyingi tu. Unakuta hana hela, nguo anazovaa zimechakaa chakaa, wa kijijini, uwezo wake wa chini mali, ila ukimwona tu unasema anampenda sana Mungu. Yesu asifiwe. Unafikiri nini kinachopelekea tu tunasema vile? Bwana asifiwe. Unafikiri nini kinachopelekea? Ni namna ambavyo watu wanakuwa na kuona kwamba katika wengi wenye bidii ni kama wewe kwako imezidi. Amen. Katika wengi wenye moyo ni kama wewe kwako umezidi huo moyo. Na nikujulishe kwamba hiyo bidii yako au moyo wako hautazidi tu katika mazingira ambayo utakuwa na wewe unaenjoy. Hapana. Yaani kuna wakati kama ni kuimba, unaimba mwili unakataa hadi unakubali. Unaimba wingu linapotea hadi baadaye linarudi lenyewe. Ila ni bado unaendelea kuwa kwenye piki ile ile. Yesu asifiwe. Mimi nikujulishe, wakati mwingi sana, na nimeongea mara kadhaa ambayo tafsiri yako inaweza ikawa vyovyote vile, lakini mimi nimekwambia kwamba kweli kwa maisha yanayoishi, wakati mwingine haya tunako tunaongea ongea mitandaoni yanaweza kapelekea wakati wote niwe mahali popote pale, aidha gerezani au hata niwe nimetegewa sumu, nimekufa, vyovyote vile. Lakini wewe kama ukiamini, unajua jambo ukilitamka, mauti na uzima imo kwenye uwezo wa kinywa. Hakuna kitu kama hicho. Watu kama walipanga mpango wa kukuua watapanga tu. Hata ukisema sitakufa nitaishi, kufa utakufa tu, labda kwa maajabu ya Mungu akikuokoa. Amen. Lakini jambo ninaloongea ni kwamba mimi ni kweli sina upako mwingi, ila kwa nini iwe ni wewe au watu wanaokuja kwenye ibada wanaweza wakaona kipande kidogo cha pengo langu, kwamba ni kama kuna mtu alikuweko hapa leo hayupo. Yesu asifiwe. Unajua ni hasara sana ikiwa wewe kwenye ibada utakuwa tu ni mtu ambaye ukiwepo usipokuwepo watu hawajui kuwa upo au hawajui kuwa haupo.
Sio lazima tu unapiga kinanda au uwe unaimbisha na maiki. Jitihada, morali, moyo ulionao. Watu wanahamasikaje wakikuona? Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe hivyo hivyo ulivyo, amini tu kwamba kuna watu wewe wanakuangalia. Amen. Tulienda mahali fulani hivyo, acha tusipataje. Ila tulipoenda kule ikaonekana kwamba wale mabwana huwa wanapiga chabu hapa, nani huwa anaupiga usingizi kila siku. Bwana asifiwe. Wao wakiingia pale disco wanaangalia, Kwa sababu sisi hapa si ndio Dar es Salaam. Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna watu wanafanya ibada mitandaoni. Kwa wao wanapachukulia hapa kama ni kambi kuu. Wao wanakuchukulia wewe kama ni mtu uliye mbele yao. Ni mtu kama vile ambavyo kamera ikipita pale kambi kuu, wale wanaosinzia wewe kamera ikiwazoom hivi hadi unacheka kabisa. Anaupiga hadi amepanua mdomo kabisa. Bwana asifiwe. Kuna watu wewe hapa wao wanakuzoom vizuri sana. Halafu wakisha kuzoom wakija kwenye ibada hapa Jumapili wanakusikiliza sasa vile ambavyo unaongea, vile ambavyo unaongea kinyume kabisa na wanavyokuonaga kwenye ibada zile. Bwana asifiwe. Nachoongea tu ni kwamba ni vema sana tujifunze sana kujiumiza, kujitesa. Tujifunze bidii itakayokuwa kinyume na matakwa yetu au na vile ambavyo miili yetu inatuambia. Amen. Tujifunze tu. Tujifunze. Yaani kama ni kuimba, wewe imba, kama ni kuomba, wewe omba sana, tafuta namna zozote za neema. Mimi nakwambia kweli kwamba mimi sina upako ule wa ajabu au kufanya maajabu, huo upako sina. Ila nadhani hata wakati fulani mtu mmoja aliwahi kutoa kama ni kama malalamiko hivi kwamba wakati fulani labda kama mmeabudu mnaingia kwenye maombi, mwacheni awe anaomba tu kiongozi peke yake. Sasa ilikuwa inaonekana ni kama kwani ina maana si wengine anatuona nyani au? Lakini nikujulishe tu jambo kwamba mimi sina upako, ila kinachoweza kumsukuma mtu awe anaona hivyo ni labda either moyo au jitihada naweza nikawa nayo. Yesu asifiwe. Ikumbuke kwamba tunaposimama hivi tunasimama mbele ya watu. Amen. Tunawaongoza watu. Na ikiwa sasa labda huyu mtu ambaye mimi namuongoza ni kama hajaona, haoni dhamira ya dhati ya mimi kutafuta hatua yake kwenye jambo fulani ninalolifanya, automatically anakuwa anaanza kukiona kile kitu kama mzigo. Yesu asifiwe. Yaani kama katika kule kuimba ninakoimba, huyu mtu anayeitikia ni kama haioni dhamira ya dhati ya mimi kuhitaji apige hatua fulani, automatically kule kuimba inaweza likageuka kuwa zoezi gumu. Amen. Lakini kuimba au kuomba kule kule linaweza likageuka kuwa zoezi rahisi ikiwa yule mtu ataona dhamira ya dhati. Achana naye huyo.
Anachafua huyo.
Achana naye, kwani ana shida gani? Amechafua wapi hapo?
Kwa hiyo mwisho yote ni kwamba huyu mtu asipoona dhamira ya dhati ya yeye aidha kuponya au kusaidika kupitia hicho mnachokifanya. Lakini okay, huko labda tuseme nimeenda mbali, nizungumzie tu vitu vya kawaida. Amen. Vitu vya kawaida tu kwamba ni kweli mimi nafahamu kuwa sina kitu chochote kile cha ziada, lakini tujitahidi sana katika kila namna za bidii na jitihada tuonekane kujitupa humo. Amen. Lakini pia katika kila namna za kutafuta neema ya Mungu tuonekane humo. Na wakati mwingine, kwa kuwa nilisema ni kwa ufupi, nimalizie kwamba nikitoa maelekezo fulani natamani sana huwa yawe yanafanyiwa kazi. Ukweli ni kwamba hata usipofanyia kazi, mimi bado sina hasara yoyote. Amen. Kwa sababu unajua hatua ya mtu ipo kwenye kile anachokifanya. Amen. Lakini kwa bahati mbaya sana wengi wenu hata hicho mnachosema anachokifanya hamkijui. Kwa hiyo hatimaye mnaenda kutafuta tu, hivi nitatoa wapi spika ya kuhubiria? Tumekwambia hatua ya mtu iko kwenye kile anachokifanya. Amen. Hata kuongea hapa hivi ninavyoongea, hiki ni kitu niko nafanya hapa, natumia nguvu hapa. Bwana asifiwe. Lakini wewe cha kukifanya unakitafuta tu kule nje, kwamba yaani mimi ningekuwa na hela ningeenda kuproduce wimbo. Kukifanya sio tu hicho. Yesu asifiwe. Sasa niliwahi kuagiza hapo kwamba tunapokuwa tunaabudu, aweko mtu awe ana rekodi au ana stream. Mtu kama Samueli, yeye ni mpiga kinanda, unamtoa kwenye orodha. Tuliobaki ni mawili, tunakuwa tumesahau au tumepuuza. Na kusahau pia ni dharau, ni lugha inayomaanisha dharau na kupuuza, kwamba iko kitu hakina maana. Bwana asifiwe. Ila mtanihakikishia kwamba mara nyingi mmewahi kusikia lugha zinazosema abarikiwe sana injinia. Si mmewahi kusikia hizo lugha?
Sana.
Mnafikiri kwa nini anaambiwa abarikiwe? Kuna kitu anafanya ambacho kinapelekea wale watu wanaokipata kile kitu wapige hatua. Bwana asifiwe. Habarikiwi tu kwa kuwa jina lake ni injinia. Anabarikiwa kwa sababu kuna kitu anafanya. Ila si tukisema hatua ya mtu iko kwenye kile anachokifanya, cha kufanya na kitafuta kule nje kwenda kushuhudia watu, ndio cha kufanya hicho na kwenda kutafuta. Kwa cha kufanya yani sio mkanisani, cha kufanya tena ukitafuta kule nje kule ndio cha kufanya hicho. Bwana asifiwe. Lakini kumbe cha kufanya sio lazima kiwe kule. Cha kufanya inaweza ikawekwa hapa hapa. Haya, mwingine anasema labda mimi huwa naitikia. Ila wakati mwingine tumesema, my dear, usiwe ni mtu ambaye wewe hufai kwa kila kitu. Bwana asifiwe. Yaani kama unaona kuna mambo mengi huwezi, tafuta na wewe chobingo fulani, kona ambayo utasema mimi kona hii kona hii mimi nitafiti. Amen. Sauti ya kuimba sina. Kama baba yangu Yusuf pale, sauti ya kuimba sina. Kupiga kinanda siwezi, eza imenibana. Nitafute basi hata niwe na rekodi, hata kama kipawa cha kuzama sina. Bwana asifiwe. Nitafute tu kona fulani ambayo watu wataona na mimi nikuhakikishie, wewe amini au siamini, vyovyote vile utakapokuwa unaona wewe. Lakini mimi ninachokwambia ni kwamba mimi hata usiponirekodi, mimi nina vitu vyangu mwenyewe vya kutuma, viko vingi tu. Yaani viko vingi vya kuongea, hivi vya kuongea, vya kuwajenga watu huwa vinakuaga vingi tu, hadi nakosa muda wa kuongea. Mara nyingi mimi daftari zangu hizi huwa ukishika huku nyuma huwa unaweza kukutaga ni mataito haya, mataito mengi, hata 20 yanafika, muda tu wa kutoa clip ndo nakosa.
Yaani mataito yanakuanga mengi sana. Kwa hiyo mimi sio kadhani mimi nakwambia urekodi kwa sababu natafuta kitu cha kuupload kwenye channel yangu. Mimi hapana. Mimi vitu vya kuupload ninavyo vingi sana. Bwana sio. Ninavyo vingi sana. Ila huenda wewe nakutafutia hatua. Ile siku ya kwanza niliwaambia hivi, mimi itakuwa ni kazi ngumu sana kuwekeza kwa mtu ambaye hatoi ushirikiano. Amen. Mzee pale Mbeya alikuwa na edit mwenyewe video nyimbo zake toka kazi yangu ikiisha. Yeye mwenyewe kidogo, mtu ambaye alikuwa anamsaidia ni Hezekia na Nkosea kidogo sana. Hezekia ndo mara nyingi katika zile video nyingi toka kazi yangu ikiisha, yeye ndo ambaye alikuwa anashuti shuti na lakini kushoot sana sana, kuedit alikuwa ana edit mwenyewe. Bwana asifiwe. Mzee ameacha kuedit baada ya Anodi kumaliza form 6 mwaka 2020. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona mtu aliyekuwa na kanisa toka 2019, mtu aliyekuja kutokea hata kuona anaweza akabeba jukumu fulani, lakini anachokifanya amekuja kutokea miaka 20 baadaye, miaka 10 toka 2009 hadi 2020. Bwana asifiwe. Lakini kama engineer asingetokea, angekuwa anaendelea kuedit mwenyewe. Bwana asifiwe. Mziki alikuwa na produce mwenyewe hivi juzi juzi, na akina Ezekiel ameanza kupiga mziki hivi juzi tu 2022 ndio ameanza kupiga mziki. Ila siku za nyuma kule alikuwa anapiga mwenyewe. Na bila shaka wewe utakuwa shuhuda kwamba si kana kwamba alikuwa apige, hata akikwambia wimbo mmoja alikuwa anapigwa miezi 6. Kwani shida nini? Kikubwa si alikuwa anaimba. Bwana asifiwe. Lakini wewe waonaje kwa upande wako kwamba tukimzungumzia mtu labda anaye shoot nyimbo zake, anaye edit, anaye produce nyimbo zake, ni anafanya kwa sababu ya faida yake mwenyewe au anafanya kwa sababu ya faida ya mzee? Bwana asifiwe. Ukiona mtumishi Hezekia pale kuna hela anaweza akawa nazo, miongoni mwa hizo pesa anatoa kwenye producer. Sababu sasa hivi nadhani kazi ya kuuza maziwa kwa simu kubwa ameiacha. Mara nyingi huwa anakuwa ni mlinzi wa mama. Popote mama akitoka anaenda dukani wapi, yeye ndo anakuwa mlinzi wake. Sababu mtumishi Modesta sio kila wakati anakuwepo pale. Lakini kazi ya producer, kuna wakati atapiga mziki, vitakuweko hivi 20,000, hivi 15,000, hivi 25,000, ambayo ni hela nazo. Bwana asifiwe. Lakini kitu ninachotaka nikiseme hapa, ingekuwa ni jambo gumu sana mzee kwanza kwenda kumkomalia yote yule. Kwanza kwa Hezekia ni kwamba Hezekia hata mziki alikuwa hajui. Kwa alijifunza kinanda kwa staili ya maji kupanda mlima. Baada ya mzee kuona moyo wake kuweza kinanda, akaona hapana, si afanye tu na hiki, mbona kinanda ameweza. Na kule studio wewe unajua kwamba katika kwenda kupiga, nipigie beat fulani amepiga. Vile mzee anapokuja anarekebisha labda maeneo madogo madogo, na yeye kuna vitu anajifunza. Amen. Lakini mimi siwezi nikakaa hapa nikaanza kuambia, wanataka kujua, unataka kujua nini? Unataka kujua hiki? Hebu njoo kaa chini hapa nianze kufundisha. Najua na wewe mwenyewe hufanyi kile kitu kwa sababu una mambo mengi yenye maana kuliko kile kitu unachokifanya. Sasa mimi ninachoongea hapa ni kwamba maelekezo fulani unaweza ukawa unayatoa. Wewe mwingine unaweza ukayapuuza afu usione maana ya kuyapuuza. Lakini mimi nikwambie kitu chochote ukiona tunakiongea ujue tuna sababu. Huwa hatuongei tu kwa sababu tumejisikia na si kuongea. Hapana, Bwana sio. Ila ukijisikia kupuuza, wewe endelea kupuuza. Alafu endelea kuwa unakuja kuomba Bwana akupe hatua. Kwa sababu ndio kawaida ya Pentekoste kwamba tunaomba Bwana nipe la kufanya hata saa ambayo anakuwa ameshatuonyesha cha kufanya. Tena ambacho akihitaji hata namna yoyote ya vita, kinahitaji tu kufanya, kugusa tu hapa, haya nimekuagiza kaguse pale, tunaendelea kuomba. Ee Mungu nionyeshe cha kufanya. Bwana asifiwe.
Tukifika hatua hiyo, Mungu anaona tumemgeuza mdoli, yaani tumemgeuza kikaragosi fulani ambacho tutakiomba kile tunavyojisikia. Ametupa wajibu wa kufanya, twende kufanya, ila mimi nitamuomba. Bwana asifiwe. Alafu kwenye akili na mioyo yetu nasema niko na mgoja Bwana. Tunaweza hatuna maana sahihi ya kumgoja Bwana nini. Amen. Kwa hiyo niseme tu hivyo. Lakini jambo nyingine niwekee msitizo kidogo. Sijajua sana linakuwa linaonekanaje au nakuwa nasikikaje. Bwana asifiwe. Au sijajua kama kwa wengine huwa sisikiki au la. Lakini kama nikiwa naimba tunaabudu, nikisema piga magoti, wewe hauna shida ya magoti wala hakuna kinachokuzuia moja kwa moja usipige magoti. Yaani kitu pekee kinachokuzuia ni unaumwa magoti na hauwezi. Ila vinginevyo wewe piga magoti. Ukisema piga magoti, unyenyekevu ni kufanya unachotaka kufanya hata kama hujisikii saa hiyo ukifanya. Bwana asifiwe. Na ukisikia unyenyekevu, sio kila wakati utafanya kile ambacho wewe unajisikia. Ni kweli kupiga magoti, kunyanyua mikono, kuinua sauti, vyote vile sio vitu vinavyompelekea Mungu afanye kitu kwenye maisha yetu, ila tu ni ishara ya kuonyesha sisi hatuwezi. Ndio maana kwa nini huwa tunapokuwa tunamwombea mtu au tunamuongoza mtu sala ya toba, kwa nini wanamwambia piga magoti? Kupiga magoti ni ishara ya unyenyekevu kwamba natoa yote kwa Mungu, na surrender, mimi peke yangu nimeshindwa. Bwana asifiwe. Mimi peke yangu siwezi. Na kama mtu atataka amin, hata kama naongoza sala ya toba, mimi sitaki kupiga magoti. Kama hutaki kupiga magoti, wewe bado unajiweza, bado hujakunjwa vizuri. Nenda kaendelee kuchakazwa na shetani huko. Bwana asifiwe. Bado unajiweza, hujakunjwa vizuri. Lakini mara nyingi hata watu tu ambao wanaumwa vizuri kabisa, akienda kwa mganga akamwambia, hapa staili ni kurudi kinyume nyume, huwa haina cha kuuliza kwamba mimi naweza kurudi kinyume nyume au siwezi. Huyo mganga amemwamini. Utashangaa tu mtu anaanza kurudi kinyume nyume. Bwana asifiwe. Amemwamini, anarudi kinyume nyume, au anataka au hataki. Amekunjwa vizuri. Yesu asifiwe. Amebanwa. Na sisi my dear, vyovyote tutakavyotuona hivi tulivyo, hii sio sura tunatakiwa kuwa nayo. Hivi tulivyo ni viumbe fulani wepesi sana. Kwa Mungu tulihitaji unyenyekevu mwingi sana, lakini sio kila wakati tunasema piga magoti, kwa sababu wakati mwingine neema inaweza ikawa ni chache, na mimi huwa sipendi iwe ni formula kwamba kila siku tu ukiabudisha. Mimi napenda nisome pia kuna neema gani, kuna wingu gani. Sio wewe mwenyewe tunaona ni mkavu, hata ukijaribu kupiga magoti unajaribu kulivuta wingu ulioni, halafu naambia watu piga magoti, nyanyua mikono. Hapana bwana, si hapana, hapana. Ndio maana naambia kwamba mimi kweli sina hatua kubwa, lakini kuna wakati nikiwazaga kitu kinachoitwa neema. Neema bwana ni kitu cha ajabu sana. Naanza kujikuta ni kama mnaimba sifa hadi baadaye unaanza kucheka mwenyewe yani. Sio unacheka watu ndio wamechoka. Yaani kuna shangilizo linakuwa ndani yani hadi unaanza kucheka mwenyewe. Bwana si. Neema ni kitu cha ajabu sana. Yaani ni kitu ambacho mimi nasemaga Mungu nisaidie tu nikutafute. Lakini hii saidi ya kuwa labda ni tunafanya ibada, neema iko ile ya kutafutiza. Neema ya kuitafuta ni kama breki inayokamata na kuachia. Iwe tu neema fulani, mkikamata wingu mahali mnatembea nalo. Bwana asifiwe. Mnatembea nalo. Na mimi huwa natamani sana, huwa namuomba Mungu, Mungu anisaidie. Huwa natamani sana nifikie Kipimo ambacho yani hata ile ni unasimama kuabudisha mahali, watu wanategemea neema, neema itafunika. My dear, sio swala la bahati, ni swala la gharama. Amen. Sio swala la bahati, yule fulani imejaliwa, ni swala la gharama. Tumelipa gharama gani kuwa hao? Amen. Kwa sababu mimi nimeona hapa mara nyingi tu, yani unajua mimi maisha ya kuwa mbele ya watu nimekwambia mara kadhaa kwamba yananipelekea wakati mwingi nilazimike kuishi tofauti na matakwa yangu. Yani kuna wakati huwa naweza nikaona yani leo hapa kama ningekula hivi ingekuwa vizuri sana. Lakini baadaye huwa najiuliza kwamba ila hapa nikila, kesho ibada nitafanyaje kesho? Najiuliza kwa sababu wewe unaweza ukawa unasema kwamba ibada ni kavu, hakuna neema. Ila mimi ndo ule ukavu ule ndo unakuwa mara mbili yake. Kwa sababu ukijumlisha na majukumu sio ya uongozi, mara sio ukijumlisha na kile ni kama unaona hakijaenda sawa, basi huo ugumu wa ibada mimi kwangu unakuwa mara mbili yake. Halafu wewe kwako ibada iwe kavu, iwe na neema, we ibada itaendelea tu. Amen. Ibada itaendelea. Huenda kuna wakati utatoka, utaenda hata kufunga hesabu wapi, utarudi utaikuta ibada inaendelea. Bwana asifiwe. Lakini mimi hapa lazima niwepo. Yaani mimi hapa lazima niwepo. Hata mtoke wote lazima niwepo. Iwe iwapi, hata kama nitatoka tu kwenda kunywa maji, lakini lazima niweko. Ibada inaanza hadi inaisha, lazima niwepo. Bwana asifiwe. Kwa ugumu wowote, kwa sababu mimi nikuhakikishie kwamba kweli inawezekana huwa mfanyi hivyo. Lakini hata ukiamua utoke hapa ukajichimbie tu chooni kule. Mimi siwezi nikatoka hapa nikaachia mic niseme nikakufuate nikakutafute huko wapi. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wakati unaweza ukaondoka, kama wakati mwingine hawa kina Yusuf labda anaweza akawa sijui anasimamia matengenezo ya pikipiki. Anaweza akawa ni saa 10 saa ngapi akaondoka, wakuta anarudi ibada imeisha. Bwana asifiwe. Ila mimi lazima niwepo, yani lazima niwepo. Wewe kuna wakati unaweza ukaondoka ukaenda sokoni ukaenda wapi, ila mimi lazima niwepo. Kwa mimi katika kule lazima niwepo. Lazima nitafute nguvu itakayonifanya nistahimili. Bwana asifiwe. Sababu vinginevyo ibada inageuka kuwa kero. Kero tu fulani ambayo unakuwa unajiuliza sana, kwa nini ibada haiishi? Amen. Sasa mimi ninachokisema ni kwamba tukitoa maelekezo fulani, tukasema labda jamani tupige magoti, tuko ni tunaabudu. Unaona ni kama vile wenzako wamezama, ila wewe huelewi hata kinachoendelea. Piga tu magoti, fuata tu yale maelekezo, kwa sababu imani ni mfano wa ujinga fulani ambao tunaendelea nao, ambao pia tunategemea utufikishe hatua fulani. Yesu asifiwe. Basi nishie hapo kwa yale yanayotuhusu sisi.